Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, ulike, ucomment na ushare katika magrupu mbalimbali, na ulilete mrejesho wako unahusu mada zangu za Cute Flora na malimbwata yetu mjini hapa shoga. Leo nimekuja na mada mpya kabisa. Mada yenyewe inahusu apple. Inahusu apple na inahusu chumvi ya mawe kama mnavyoiona. Hili ni apple, hili hapa ni chumvi ya mawe ambalo ninatumia kwenye mada yangu ya leo, na hiki hapa ni kisu. Mada ya leo sasa, kisu ambacho kinadili sana kwenye mada ya leo, kumrudisha mwanamume alokuacha, kuweka mahusiano yako vizuri ndani ya ndoa. Pia inasaidia kuleta bashasha katika mahusiano yako ambayo uko nao. Kama utakuwa umeachika, mwanamume amekuacha, unaweza kutumia hii limbwata la apple. Kama mwanamume ambaye unahisi ana mwanamke ana mchepuko, unaweza kutumia pia limbwata la apple. Kama kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya mahusiano, pia unaweza kutumia na apple. Lakini sana sana tunasema kuhusu kumrudisha mpenzi wako ambaye amekuacha au mwanamume ambaye yuko na mwanamke mwingine, ana mchepuko mwingine. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekezeni jinsi gani inavyotumika. Tafuta chumvi ya mawe, pima kiganja chako kama hiki cha kwangu ambacho napima hapa sasa hivi, na wewe pima na wewe hivyo hivyo. Pima chumvi yako ya mawe, hakikisha imetosha zaidi ambayo umehisi inafaa. Hii ndio chumvi ya mawe ambayo mimi nimepima. Nimepata hii hapa, nadhani mtakuwa mnaiona vizuri. Hii ndio chumvi ya mawe ambayo nimepata, nililopima. Nimepima kiganja kimoja tu ambacho nimeona kinatosha. Menya apple lako vizuri sana, limenye vizuri sana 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 sana. Hakikisha unamenya kwa ustaarabu vizuri. Okay. Ukishamaliza kumenya apple lako vizuri tu, umemenya apple lako kama hili, maganda yangu si umeona haya? Haya magando ya apple, na hii ndo chumvi yangu ya mawe. Changanya chumvi yako ya mawe pamoja na majani yako ya apple. Yaani chumvi ya mawe na majani ya apple yachanganyike. Haijalishi unachanganyaje. Wewe yachanganye vizuri, yachanganyike vizuri. Alafu pia chukua nenda kaanike juani. Yaani imeshachanganyika vizuri? Chukua anika juani, yani hakikisha yanakauka haswa, yanakauka vizuri sana. Yakishakauka vizuri sana, nitaonyesheni jinsi gani ambavyo unavyotakiwa kutumia maganda yako ya apple ambayo yatakuwa yamechanganyika na chumvi yako ya mawe kwa ajili ya kumrudisha mwanamume, kwa ajili ya kuweka mahusiano yako vizuri. Kama mwanamume amekuacha hapigi simu, anataka apige simu apige. Kama mwanamume yuko mbali anataka akufuate, anakufuata. Kwa hiyo kuwa na mimi pia niwaonyeshe matendo jinsi gani waweza fanya na waweza kutumia. Unachotakiwa kufanya sasa, umeshachanganya chumvi yako ya mawe na umechanganya na maganda yako ya apple. Pale umeshakausha vizuri na yamekauka vizuri kabisa maganda yako ya apple. Haya ya kwangu hapa hayajakuka, lakini ya kwako hakikisha yamekauka vizuri, na ukichanganya na chumvi yako basi yatakuwa yamekaa vizuri sana. Kama unaweza kuponda, yaponde maganda kama ataweza kulainika, yaponde mpaka yalainike, yaishe kabisa. Kama hayatoweza kulainika, basi unachotakiwa kufanya ni kuyakatakata vipande pande kama mimi hivi ninavyokata hivi. Unakata kidogo kidogo. Ukishamaliza kukata kidogo kidogo, unapata mchanganyiko kama hivi ambao utakuwa chumvi ya mawe pamoja na maganda yako ya apple. Maganda ya apple yanapatikana kokote kule ulipo, lakini hakikisha liwe ganda lako mwenyewe, sio la kuokota. Ukimaliza hapo, tafuta jiko lako vizuri, washa, afu uanze kuongea, useme na kuita fulani, na kuita fulani, kokote uliko, unifikirie, uniwaze, unipigie simu sasa hivi na muda huu. Kama una mwanamke mwingine basi unanifikiria mimi vile hivi. Yaani wewe unaongea kitu ambacho unakitaka wewe, maana siku hizi dawa sasa hivi kuongea vizuri. Ukijua kuongea shogangu ndio ushamaliza kila kitu. Kwa hiyo hapo ukifanya hivyo utamaliza, na ukimaliza hapo unaacha moto wako mpaka unazima wenyewe. Alafu ukishazima wenyewe, Majivu usiende kumwaga, majivu yaache, baadaye utaenda kumwaga sehemu yoyote. Usimwage jalalani majivu ya mkaa wako, na wala usizime na maji majivu ya mkaa wako ambao umewashwa na moto wako. Choma kwa muda wa siku 3, uchome asubuhi, choma jioni, choma asubuhi, choma jioni. Ukiona umechoma leo, kesho yake mambo hayajawa vizuri, achana nayo na urudi tena kwa Cute Flora ujaribu kitu kingine. Yaani hii mitishamba iko kama vile dawa za malaria. Mwingine anatibiwa na mseto, mwingine anatibiwa na mitakefri, mwingine anatibiwa na mitakefri, mwingine anatibiwa na dawa nyingine. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo usisahau kuwa dawa za mitishamba pia kama una nuks, hata uchome kitu gani hautaweza kufanikiwa. Nitakuja kuelezea vizuri zaidi kuhusu jinsi ya kuanza kuchoma na jinsi ya kuanza kutumia. Subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama kengele kila ninapokuja unaona video zangu. Comment chini kabisa kutoa mrejesho na kuuliza swali, na like katika video yangu kama umependa video zangu. Naomba uendelee kulike, kunipa support ili nizidi kutafuta mada nzuri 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 zaidi. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.